Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Allah tutarejea. Na tunatoa tamko hili kwa sababu tumeondokewa na sahibul maqami, mtu mkubwa kabisa katika Uislamu, mpambanaji wa dini, dai ila Allahi, ambaye si mwingine bali ni Sheikh Muhammad Eid Muhammad ay Abu Eid. Ametutoka na walillahi alhamdu. Leo ndio siku yake ya mazishi katika mji wa Mkata kule Tanga. Kwa hiyo tumepata pengo kubwa sana, na tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atamleta mwingine, lakini hawezi kufanana na Abu Eid. Lakini inshallah tunamwomba Allah atupe aliyokuwa bora zaidi. Lakini pia kuondokewa na ndugu yetu huyu shekhe wetu pia imekuwa ni pigo. Lakini kawaida mtu akifiwa unatakiwa umfariji. Sasa mbaya zaidi wanatokeza Waislamu wenzetu, badala kutufariji wenye shekhe wetu ambao tumeondokewa, wanazidi kumlaani shekhe wetu na kuzidi kutuambia maneno mabaya ambayo yanatuvunja moyo. Subhanallah. Na huu si katika Uislamu. Uislamu haujafundisha mambo haya. Ametokeza mtu mmoja miongoni mwa jamaa zetu hawa ambao wanajiita Waislamu. Huyu yeye ni salafi. Huyu ni salafi na amediriki kusema maneno mabaya kabisa, maneno mazito, maneno ya hatari ambayo si maneno mazuri. Na huyu bwana amesema kwamba maneno mabaya kabisa. Nitakuwekeeni klipu yake, mtamsikiliza alafu muone kitu ambacho anachokisema. Sikiliza maneno haya, sikiliza maneno haya aliyoyasema salafi huyu, alafu uniambie, je, katika dini kuna maneno kama hayo yanatakiwa kusemwa au Waislamu tunatakiwa tuwe hivyo? Msikilize huyu salafi, anajiita salafi, anajipa majina mazuri mazuri, lakini msikilize maneno yake ya kifedhuli, msikilize maneno yake mabaya, maneno yake machafu ambayo salafi huyu anadiriki kuyasema. Tena anaonekana ni mtu ambaye amekaa chuoni, amesoma dini, ameusoma Uislamu, lakini hajaelewa Uislamu, hajazielewa hadithi za Mtume. Hebu msikilize, alafu nije nikufundishe nini anachokisema Mtume juu ya wanawachuoni wanaokufa au hata maiti wanaoondoka wakafa ambao si pia wanawachuoni. Hebu kwanza msikilize huyu salafi hatari sana, alafu hapo ndipo uje unisikilize ninachokisema juu ya maneno yake ya kifedhuli.
Wazushi nilijua kwa sababu watuyuru ala ashkali hataka. Mtabweka tu, mimi siwezi kuwatukana na hivyo vibweka vyenu ambavyo mmeleta humu. Sisi tutasema hivi, alhamdulillahi alladhi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'. Tunamhimidi Allah ambaye ameustarehesha umma huu kwa kufa huyu mzushi. Angeanza kututia kelele kipindi cha mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Sisi tunashukuru kwa mauti ya mtu wa bid'a akifa, twashukuru Allah ameustarehesha umma. Umma wa Kiislamu umeharibika kwa sababu wazushi mfano wa huyu na wengine. Mbona wazushi wa kawaida wanakufa tu, sio wasomi? Sisi hatushukuru, tunasikitika kwa sababu ni jahil, mtu ajielewi, ami, umeona. Lakini hawa ambao wako watu nyuma yao, tunashukuru sisi, Allah amestarehesha umma wa Kiislamu. Maana yake sunna inapanda mbele, inakuwa kwa kufa watu kama hawa, mfano wake na huyu. Tunamshukuru Allah kwa kifo cha mzushi, na mzushi wenyewe ni kama huyu daia au dai min ad-duati ila al-bid'i, walinganizi wa uzushi huyu.
Analingania bid'a wazi wazi kabisa. Sasa sisi tuhuzunike, tufurahi, twafurahi, na yeyote anayebweka aendelee kubweka. Kwani wewe hata ukibweka vyura vikilia, kwani tembo mimi au tembo sisi itashinda kuja kunywa maji? Sisi tuna kiu, tutakunywa maji tu. Jibwekeni, lieni, kitashukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufa kwa wazushi kama hawa leo, mfano afe Jongo yule, Jongo yule wa Manyema afe yule, wewe unahuzunika yule? Asema wazi wazi eti na mimi nawaagiza malaika wamuombee dua rais. Yeye amewaagiza malaika, yeye nani? Mimi nawaagiza majini mpaka mwingi majini wa mifukoni. Sasa wazushi kama mkifa, sisi tunashukuru sisi. Uislamu umeangamia kwa kufa kwa mijitu kama hii na kinywa kipana kusema hivi jambo mtasema nimelaanika. Sawa, nyinyi mnatoa laana, mtajua nyinyi wenyewe, lakini hizo laana kama zitastahiki kwangu zitastahiki, lakini kama hazistahiki zitamstahikia yule aliyostahiki kupata laana hizo. Sisi twashukuru kufa watu kama hawa wazushi, twashukuru. Si maneno ya kwanza ya maneno je, twashukuru sisi vifo vya wazushi kama hawa. Allah anausarehesha umma huu, na hiyo ndio ilikuwa daab na ndio ulikuwa mwenendo as-salafu salih, walikuwa wanashukuru. Angalia Imam Ahmad bin Hanbal, soma tarehe yake wakati wake, soma tarehe ya Imam Shafi, Allahu almusta'an. Watu walikuwa wanashukuru alivyokufa Al-Bishr al-Marisi na wengine wasiokuwa katika watu wa bid'a. Allahu akbar. Kwa hiyo sisi tunashukuru, lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye kama yeye Sheikh Muhammad Eid amsamee madhambi yake na amghufurie kila pale alipokosea. Wallahu wali wal-qadir, wallahu al-qadir ala dhalik, au kama qala wa kama qalu ahli al-ilm. Allah subhanahu wa ta'ala ndio muweza juu ya hilo basi. Lakini sisi umma twashukuru kuondoka mtu kama huyu, hatuhuzuniki. Mimi sihuzuniki kama huzunika nyinyi, kwa sababu ni nyote wapiga ngoma, nyote nyinyi wafuasi wa Haji Manara, nyote ni wafuasi wa Haji Manara. Sasa kama wafuasi wa Haji Manara, furahikeni na huzunikeni. Wallahu a'lam.
Nafikiri bila ya shaka umemsikia huyo salafi maneno ya kifedhuli ambayo anayasema. Sasa huyo anajiita shekhe, anajiita Muislamu na anajiita kipenzi cha Mtume, yani anafata suna za Mtume, na yeye anajiita mkarimu na anajiita anawapenda Waislamu wenzake. Sasa hii ni hali ya hatari, yani mtu anafurahia kifo cha shekhe. Sio shekhe tu, tujalie kwamba aliyekufa hata angekuwa si shekhe, lakini huwezi kufurahia kifo cha mwenzako. Ni marufuku kufurahia kifo cha mwenzako. Sasa sisi tunamfundisha, hebu aelewe, na sio kumfundisha yeye, kwa sababu hii klipu imeenea sehemu nyingi. Tunajua pengine wasiokuwa na ufahamu wanaweza wakaitumia klipu hii na wakaifanya kama vile ndio mafundisho, na wakaona huyu mtu alichokisema ni sahihi. Sisi tunasema alichokisema amepingana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya, msikilize Mtume, yeye anasema nini katika jambo hili. Anasema Mtume, man kana fi hajati akhihi, yoyote atakayeunga mkono haja ya ndugu yake, yani ukamsaidia ndugu yako mwenye haja zake, ukazibeba zile haja zake, basi kana Allahu fi hajatihi, na Mwenyezi Mungu naye atakubebea haja zako wewe. Zile haja zako, shida zako, wewe umebeba shida za mwenzako ukamsaidia, kumbuka kwamba na Mungu naye atabeba shida zako, atakunusuru katika majanga yako. Lakini kadhalika inaendelea kusema hadithi ya Mtume, waman faraja an muslimin kurbatan, yoyote yule ambaye atakayemfariji kero za Muislamu mwenzake, yani Muislamu mwenzako kapata kero, we ukaja ukamuondoshea zile kero, ukamfariji, ukampa faraja kwa kero alizozipata, basi kwa hali hiyo anasema faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu pia na wewe atakufariji katika kero zako, atakufariji katika kero ambazo utakazokwenda kuzipata siku ya Kiyama, siku ambako kuna kero sana.
Yauma la dhillu illa dhilluhu, siku ambayo kivuli hakitopatikana isipokuwa kivuli cha Allah. Hizo ni kero ambazo Mungu atakwenda kukuondoshea. Lakini kadhalika tunasema kwamba vile vile waman satara musliman, na yoyote atakayemsitiri muislamu mwenzake, basi satarahu Allahu yaumal qiyama, Mwenyezi Mungu naye atamstiri siku ya Kiyama. Sasa endapo mwenzako ana madhaifu, ukayastiri yale madhaifu yake, mwenzako ana mabaya, ukayastiri yale mabaya yake, basi tambua ya kwamba na wewe Mungu atakustiri na mabaya siku ya Kiyama, atakustiri na madhaifu yako ambayo ulikuwa ukiyafanya katika dunia hiyo siku ya Kiyama. Tumuombe Allah atustiri na madhaifu yetu siku ya Kiyama. Sasa alichokifanya huyu salafi, yani kaenda kumdhalilisha shekhe ambaye amekwisha fariki. Yani sio kumstiri, ni kumdhalilisha. Lakini pia kumdhalilisha kwenyewe sio kumdhalilisha, bali tunasema ni kuzidi kuzitakasa zile alichokuwa anakifanya, kwa sababu unaposema huyu ni mzushi, kwanza ni tusi hilo, umemtukana, alafu umemdhalilisha, umemuita mzushi. Lakini uzushi wake ni nini? Sheikh Muhammad Idi alikuwa anamtetea Mtume, alikuwa anatetea mazazi ya Mtume. Kwa hiyo wewe umekwenda kusema mtu mzushi ambaye anamtetea Mtume, maana yake umekwenda kuharibu kabisa utaratibu wa Kiislamu na sio katika Uislamu. Sasa huu ni mtihani, huu ni mtihani, na ndiyo elimu waliosomeshwa ndugu zetu masalafi, kuzalilisha watu, kutukana watu na kujipaisha wao, kujiona wanajua zaidi kuliko wenzao. Hii ni hatari sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hilo. Kwa hiyo salafi huyu angemstiri Sheikh Muhammad Idi, basi na Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Lakini yeye hakutaka na wala hahitaji kumstiri Sheikh Muhammad Idi, zaidi ni kwamba amefurahi na anasherehekea kwa kifo cha Sheikh Muhammad Idi. Huu ni mtihani sana, na hili ni balaa kubwa sana na ni zito sana. Lakini hebu tumtazame Mtume anaendelea kusema. Mtume anasema nini? Mtume anasema ya kwamba la tasubul amwati. Hapa tunasema huyu salafi amemtukana Sheikh Muhammad Idi kwa kumuita mzushi na kufurahi na kusherehekea kifo chake. Lakini Mtume akatukataza akasema la tasubul amwati, msiwatukane maiti, watu ambao wamekufa msiwatukane. Kwa nini? Kwa sababu fa innahum, hakika hao waliokufa, qad afdha ila ma qaddamu, wao wamekwisha kamilisha katika mambo yao walioyatanguliza, wamekwisha timiza, wamemaliza mambo yao, wametimiza au wamemaliza miendo yao. Sisi tuliobakia tukiwatukana wao, tunajuaje namna gani tutamaliza ya kwetu? Tutamaliza vipi? Utamaliza katika kheri? Utamaliza katika dini? Au utamaliza baa ukiwa unakunywa pombe? Au utamaliza ukiwa mshari? Au utamaliza vipi uhai wako? Sisi bado hatujui sisi tutaisha vipi, tutamaliza vipi. Hatupaswi kuwatukana waliotangulia mbele ya haki. Kwa ndugu yetu salafia au salafi, hujiita salafi swaleh, tunakuomba ushike adabu yako, kuwa na nidhamu, kuwa na umakini, acha kabisa kuwatukana mashekhe. Sisi tunamkubali Shekhe Muhammad Idi na tunampenda na tunamjali, lakini pia tunamkubali kama shekhe. Si lazima tunamkubali kama shekhe, japo tunayakubali aliyokuwa anayafanya na maelezo yake na kutetea kwake kote tunakubali, lakini wewe hulazimishwi kuyakubali, bali unalazimishwa na Mtume useme mazuri yake. Ndio Mtume akasema tajeni udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya maiti zenu, msitaje mambo mabaya mabaya. Sheikh Muhammad Idi hakuwa na ubaya, hata nyinyi mnachomtaja hamumtaji katika mabaya, Bali mnayataja mazuri. Alitetea sana mwezi, alimtetea sana Mtume, alitetea mazazi ya Mtume. Kwa hiyo hayo mnayoyataja kwa ubaya, lakini bado sio mabaya, bado ni mazuri. Subhanallah. Tunaomba insha Allah wanaofuatilia klipu hizi wajifunze kupitia haya tunayoyafundisha na waachane na mafunzo mabovu, mafunzo ya hawa ndugu zetu ambao ni masalafia. Kufikia hapo niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.